Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, hakikisha umekuwa msaada kwa mwanadamu mwenzako. Hakikisha wewe ni sababu ya mwanadamu mwenzako kusaidika. Sawasawa msaada huo uutoe wewe mwenyewe, au sawasawa usababishe asaidike hata kama haukuutoa wewe huo msaada. Hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alisaidia yeye mwenyewe na alifundisha masahaba zake wasaidie watu wengine, na yeye mwenyewe Mtume alisababisha watu kusaidika. Na mifano ni mingi katika sera, maqam itakuwa ndefu hii tukiamua kuitaja mifano hiyo mmoja baada ya mwingine. Ni makosa kwa Muislamu kukataa kuwa msaada kwa mwanadamu mwenzake. Ni makosa kwa Muislamu kukataa kuwa sababu ya mwenzake kusaidika. Yani akinufaika yeye hataki mwingine anufaike, au hayuko tayari kusababisha mwingine afanye nini? Anufaike. Na ndio hapo utaona wale wenye ilmu ambao wazificha hawanufaishi wenzao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungumza vibaya sana kuhusu watakavyokwenda kuadhibiwa. Tunufaisheni wenzetu, tuweni ni sababu ya wenzetu kunufaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutulipa malipo makubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.